Kwa sala. Sala hii ni ya uponyaji. Napenda nirudie tena kwa sababu kuna sala za maono na sala za ushindi, sala za uponyaji kwa magonjwa mbalimbali. Kama nilivyosema kwamba Mungu anaponya au anasaidia au anakukirimia neema zake hatua kwa hatua. Na sisi katika sala hii tunaenda hatua kwa hatua. Hujatembelea labda wagonjwa hospitalini. Mimi nimeona wagonjwa wamevimba mashavu pale Ocean Road Hospital, wengine shingo, wengine ulimi, hawezi kupumua kabisa, wana mateso mazito sana. Wengine wana matatizo ya macho, yaani hayaoni. Wengine matatizo ya masikio, hayasikii, wanatamani kusikia neno la Mwenyezi Mungu, hawawezi. Hayo yote ni magonjwa. Wengine ni tumbo, wengine ni vichwa vinauma, havina hata uponyaji. Yaani kila siku tu leo ni mateso makali mno, wanateseka. Kuna baadhi ni dawa kila siku, wanakunywa dawa kila siku. Tuombe Mungu hata wapate uponyaji watu kama wanateseka sana. Wewe hujateseka tu, lakini jikate tu kidole hivi, unaona maumivu makali sana. Kuna wengine wanateseka miguu, hawatembei, magoti kuuma kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wanatamani kufanya jogging, wanatamani kutembea hata kwenda kazini, hawawezi. Wana mahangaiko makubwa kweli. Wengine wana matatizo ya moyo, wengine wana moyo mkubwa, Wengine wana matatizo ya mapafu, wengine ni figo zinakwisha kabisa, hazifanyi kazi vizuri. Sasa sala hii tunaposali, wengine ndio wanatushangaa sana. Lakini ukipata kuja kupata matatizo hayo, magonjwa hayo, watatukumbuka tu kwa alipo. Kwa sababu ni sala inayoponya hatua kwa hatua kwa kushika sehemu zile zenye maumivu au zenye magonjwa ndani ya mwili wako. Ni sala hii. Kuna sala unaweza kusali umepiga magoti, ni sala. Kuna sala unamwabudu Yesu Ekaristi kwa kumwangalia, ni sala. Kuna sala unapoenda nyumbani kabla kulala, unalala hata kitandani unaanza kusali, wengine wanapiga magoti, wengine wanasimama, ni sala. Na hii ni sala ya hatua kwa hatua ambayo inakusaidia wewe utokane na maumivu, majeraha na magonjwa yaliyo na tiba na sio na tiba ndani mwako, ili uweze kufanya kazi ya Mungu, uweze kuhubiri neno la Mungu, uweze kwenda kufanya kazi ya kijamii, uweze kwenda alafu kwenye elimu ya kwenye biashara ukiwa na afya njema. Kila mmoja anahitaji afya njema. Tunaipata afya hii kwa sala hii, lakini sala kubwa kuliko yote ni Ekaristi Takatifu, nayo ina uponyaji ambao Kristo Yesu mwenyewe kwenye madhabahu haya anatuponya kwa sala ya kanisa moja Katoliki la Mitume. Kwa ni yule yule Kristo Yesu alizaliwa Bethlehem, ndio yuko katikati yetu kwa njia ya mafumbo ya mkate na divai. Na ndiyo kanisa letu moja tu ndio teremsha Yesu live duniani kupitia mikono ya padre. Ona zawadi kubwa, tunu kubwa ya kanisa. Kwa sababu tunakwenda kwenye sala hii ambayo ni ya uponyaji. Ukiambiwa kwenye kichwa, kwenye macho, kwenye ulimi, kwenye meno, shika tu, uweze kujua ni una kinga. Hii inaweza kuwa kinga yako. Kinga yako usivimbe usivimbe shavu, usivimbe shingo, au usipate maumivu ya macho, inakuwa ni kinga yako vile vile. Kwa wale ambao ni wagonjwa wanapata uponyaji. Amina. Fuatisha maneno ninayosema. Mimi taja jina lako. Ulinichagua kwa jina lako toka tumbo la mama yangu, ukanifanya niwepo duniani kwa kusudio lako, e Mungu. Ukitaka nifuate yale yote ambayo Roho wako Mtakatifu aliyafundisha kwa mitume, manabii na watumishi wako, na kufuata kikamilifu maandiko yako, ndipo nitazipokea baraka na rehema ambazo uliapa kuwapa mababu na mabibi zetu katika nchi ile ya ahadi uliowaahidia yeye wao wenyewe, yenye asali na maziwa. Lakini mimi sikuitii vema sauti ya Roho wako Mtakatifu uliyenipa nilinde na kuniongoza katika kila Jambo, bali mimi nilifuata akili yangu tu,
Katika kila jambo, bali mimi nilifuata akili yangu tu,
pasipo kusikia sauti yako Yesu wangu,
pasipo kusikia sauti yako Yesu wangu,
na kuiruhusu nafsi yangu
itawale Itawale na anasa za kidunia.
na anasa za kidunia. Nami sasa nimepatwa na aibu,
Nami sasa nimepatwa na aibu,
kwa kuugua na mwili wangu,
kwa kuugua na mwili wangu, Kwa kukosa nguvu kabisa.
kwa kukosa nguvu kabisa. Ndio maana leo hii, najuta dhambi zangu mbele zako.
Ndio maana leo hii Najuta dhambi zangu mbele zako.
Ee Yesu wangu,
Ee Yesu wangu,
na hasa ulipotundikwa msalabani,
na hasa ulipotundikwa msalabani,
ninapotazama uso wako,
ninapotazama uso wako, na mwili wako mtakatifu, uliotundikwa msalabani, nikiamini kabisa,
na mwili wako mtakatifu, uliotundikwa msalabani, nikiamini kabisa, wewe waweza kurejesha tena uzima wangu,
wewe waweza kurejesha tena uzima wangu,
wewe waweza kurejesha tena imani yangu,
wewe waweza kurejesha tena imani yangu,
wewe waweza kurejesha tena familia yangu,
wewe waweza kurejesha tena familia yangu,
wewe waweza kurejesha tena kazi yangu,
wewe waweza kurejesha tena kazi yangu,
wewe waweza kurejesha tena watoto wangu,
wewe waweza kurejesha tena watoto wangu,
wewe waweza kurejesha tena amani yangu,
wewe waweza kurejesha tena amani yangu,
wewe waweza kurejesha tena ushindi wangu,
wewe waweza kurejesha tena ushindi wangu,
wewe waweza kurejesha tena ajira yangu,
wewe waweza kurejesha tena ajira yangu,
wewe waweza kurejesha tena biashara zangu,
wewe waweza kurejesha tena biashara zangu,
wewe waweza kurejesha tena ustawi wa uchumi wangu,
wewe waweza kurejesha tena ustawi wa uchumi wangu,
wewe waweza kurejesha tena hitaji langu,
wewe waweza kurejesha tena hitaji langu,
wewe waweza kurejesha tena afya yangu,
wewe waweza kurejesha tena afya yangu,
na kunifanya nistahili kuitwa tena mtoto wako.
Na kunifanya nistahili kuitwa tena mtoto wako.
Ee Yesu wangu, ulitenda miujiza mingi,
Ee Yesu wangu, uliyetenda miujiza mingi na kuponya watu wengi,
na kuponya watu wengi, na hasa wale waliokata tamaa.
Na hasa wale waliokata tamaa.
Nami nimekata tamaa,
Nami nimekata tamaa, lakini naamini sasa,
lakini naamini sasa, ili nitazamapo mwili wako mtakatifu,
ili nitazamapo mwili wako mtakatifu uliotundikwa msalabani,
uliotundikwa msalabani, madhaifu yangu yote yanatoweka,
madhaifu yangu yote yanatoweka,
magonjwa yote yanaponywa,
magonjwa yote yanaponywa,
laana zote zinaondoka,
laana zote zinaondoka.
Ikiwa si mapenzi yako,
Ikiwa si mapenzi yako, Niendelee kuugua.
niendelee kuugua. Ee Yesu wangu, naomba uniepushe,
Ee Yesu wangu, naomba uniepushe
na mateso makali,
na mateso makali,
na maumivu makali,
na maumivu makali,
na magonjwa mbalimbali,
na magonjwa mbalimbali,
na mahangaiko mbalimbali,
na mahangaiko mbalimbali,
lakini si kama mimi nitakavyo,
lakini si kama mimi nitakavyo, kwa akili za kibinadamu,
kwa akili za kibinadamu, bali mapenzi yako yatimizwe,
bali mapenzi yako yatimizwe, Leo na hata milele.
leo na hata milele. Amina.
Amina.
Ninafanya toba sasa,
Ninafanya toba sasa,
kwa ajili ya mababu zangu na mabibi zangu,
kwa ajili ya mababu zangu na mabibi zangu,
yale yote yaliyokuwa yamefungwa kwangu,
yale yote yaliyokuwa yamefungwa kwangu,
ili baraka zangu zizibwe.
Ili baraka zangu zizibwe.
Kwa jina la Yesu Kristo,
Kwa jina la Yesu Kristo,
ninakwenda kuzifungua baraka zangu zote,
ninakwenda kuzifungua baraka zangu zote,
ninakwenda kufungua malango yote,
ninakwenda kufungua malango yote,
na hasa yaliyofungwa na maadui zangu,
na hasa yaliyofungwa na maadui zangu,
ninakwenda kufungua malango hayo yote,
ninakwenda kufungua malango hayo yote,
kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, Na kwa damu ya Yesu.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko
Jinsi ya kufungua baraka zangu
Kwa kutambua jinsi ya kufungua baraka zangu zilizonitenganisha na wewe.
zilizonitenganisha na wewe. Sasa nastahili kuitwa tena mtoto wako,
Sasa nastahili kuitwa tena mtoto wako, na mimi naahidi mwenyewe kwa ufahamu wa kichwa changu kumkataa shetani na mambo yake yote
na mimi naahidi mwenyewe kwa ufahamu wa kichwa changu kumkataa shetani na mambo yake yote yaliyonifanya maisha kuwa magumu.
yaliyonifanya maisha kuwa magumu.
Nakataa matambiko,
Nakataa matambiko, maagano, mazindiko yaliyofanyika kwa niaba yangu kupitia baba yangu au mama yangu
maagano, mazindiko yaliyofanyika kwa niaba yangu kupitia baba yangu au mama yangu au kupitia mababu na mabibi,
au kupitia mababu na mabibi,
na hata yale matambiko yaliyofanyika kwa majina ya kurithi,
na hata yale matambiko yaliyofanyika kwa majina ya kurithi, nayakataa yote kwa upande wa baba yangu au mama yangu,
ninayakataa yote kwa upande wa baba yangu au mama yangu, na yaliyofanyika kwa waganga kienyeji
yaliyofanyika kwa waganga wa kienyeji kwa kuchanjwa mwili wangu kwa chale mbalimbali, kwa kujua na kutokujua.
kwa kuchanjwa mwili wangu kwa chale mbalimbali, kwa kujua na kutokujua. Ninaharibu haya yote leo hii
Nayaharibu haya yote leo hii kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Ninafunika chale zote
Ninafunika chale zote ambazo shetani ametumia kupitia waganga wa kienyeji
ambazo shetani ametumia kupitia waganga kienyeji kuchorachora kwenye mwili wangu.
kuchorachora kwenye mwili wangu.
Nafunika chale hizo kwa damu ya Yesu.
Nafunika chale hizo kwa damu ya Yesu.
Na kuanzia sasa,
Na kuanzia sasa, wewe shetani, nakutangazia sasa kwamba mimi si wako tena.
wewe shetani, nakutangazia sasa kwamba mimi si wako tena. Mimi ni mtoto wa Mungu na ninaitwa kwa jina la Yesu,
Mimi ni mtoto wa Mungu na naitwa kwa jina la Yesu, na nakuamuru sasa,
na nakuamuru sasa, kila mahali unaposhikilia mwili wangu
kila mahali unaposhikilia mwili wangu kwa mtindo wa magonjwa, kuanzia nywele zangu, kichwa changu, macho yangu, pua yangu, mdomo wangu,
kwa mtindo wa magonjwa, kuanzia nywele zangu, kichwa changu, macho yangu, pua yangu, mdomo wangu, ulimi wangu, meno yangu, kidevu changu, masikio yangu, mashavu yangu, shingo langu, koo langu,
ulimi wangu, meno yangu, kidevu changu, masikio yangu, mashavu yangu, shingo langu, koo langu,
mabega yangu, mikono yangu,
mabega yangu, mikono yangu,
mapafu yangu, kifua changu, moyo wangu, ini langu, kongosho langu,
mapafu yangu, kifua changu, moyo wangu, ini langu, kongosho langu,
mbavu zangu, utumbo wangu, kiuno changu, figo zangu, uti wa mgongo wangu, mgongo wangu, mapaja yangu, magoti yangu, mguu wangu, ngozi zangu, ngozi yangu, mifupa yangu, vidole vyangu,
mbavu zangu, utumbo wangu, kiuno changu, figo zangu, uti wa mgongo wangu, mgongo wangu, mapaja yangu, magoti yangu, mguu wangu, mifupa yangu, vidole vyangu,
au sehemu yote ya mwili wangu,
au sehemu yoyote ya mwili wangu,
ninaitisha nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu
ninaitisha nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu
kutoka mkono wa kuume wa Mungu Baba
kutoka mkono wa kuume wa Mungu Baba
kuteketeza kila kifungo cha magonjwa
kuteketeza kila kifungo cha magonjwa
alichokihifadhia shetani ndani ya mwili wangu
alichokihifadhia shetani ndani ya mwili wangu ili kunikosesha raha,
ili kunikosesha raha, ili kunikosesha riziki yangu,
ili kunikosesha riziki yangu,
ili kunikosesha kazi,
ili kunikosesha kazi,
ili kunikosesha amani,
ili kunikosesha amani,
ili kunikosesha furaha.
ili kunikosesha furaha.
Sasa ninapanda mbegu
Sasa napanda mbegu
ya uponyaji wa kimwili na kiroho ndani mwangu.
ya uponyaji wa kimwili na kiroho ndani yangu.
Ninapanda mbegu
Ninapanda mbegu
ya ushindi katika kila nitakaloliendea.
ya ushindi katika kila nitakaloliendea.
Ninapanda mbegu
Ninapanda mbegu
ya mafanikio katika kila nitakaloligusa.
ya mafanikio katika kila nitakaloligusa.
Ninapanda mbegu
Ninapanda mbegu
ya muujiza wa Mungu ndani mwangu.
ya muujiza wa Mungu ndani mwangu.
Ninapanda mbegu
Ninapanda mbegu
ya afya njema ndani mwangu.
ya afya njema ndani mwangu.
Katika jina la Yesu.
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 Damu ya Yesu Kristo nitakase na maovu yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo nitakase na maovu yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo sasa.
Damu ya Yesu Kristo nitakase na maovu yote sasa.
Yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo itakase na maovu yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikaniponye na magonjwa yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikaniponye na magonjwa yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikaniponye na magonjwa yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikaniponye na magonjwa yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikaniponye na magonjwa yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikaniponye na magonjwa yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikaniponye na magonjwa yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikaniponye na magonjwa yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu yangu sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu yangu sasa.
Damu ya Yesu ikanene mema juu yangu sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu yangu sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu yangu sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu yangu sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikanifunike mwili wangu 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 sasa.
Damu ya Yesu ikanifunike mwili wangu sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikanifunike mwili wangu sasa.
Weka ishara ya kupokea kwa imani. Ukiweza kufunika macho yako, elekeza ufahamu wako kwa Mungu. Ruhusu hichi ambacho umekikiri hapa kiwe dhahiri ndani yako. Bwana Yesu yuko hapa, anapita kutuhudumia. Nguvu zake ziko hapa, zinapita kutuhudumia. Neema yake iko hapa, inapita kutuhudumia. Haijalishi kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yako, ruhusu neema ya Mungu ipite. Ruhusu damu ya Yesu Kristo ipite kukusafisha. Ruhusu uweza wa Mungu upite kukufungua. Hata kama unasumbuliwa na mapepo, damu ya Yesu inayonena mema inapita wakati huu. Haziwezi kuvumilia hizo nguvu za giza, haziwezi kuvumilia kwa sababu Yesu Kristo yuko hapa na anapita wakati huu, anakufungua, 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 anakufungua. Hayo mapepo hayawezi kuvumilia. Kuna moto unapita, kuna moto unapita. Bwana Yesu anapita, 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 anapita. Hivyo vifungo ambavyo vimefungwa vinalegezwa, vinalegezwa, vinakatika, vinakatika, vinakatika. Bwana anapita, Bwana anapita kwenye hiyo ofisi, Bwana anapita kwenye hiyo ndoa, Bwana anapita kwenye hiyo biashara, Bwana anapita. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida inayotuhudumia, kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida inayotuhudumia. Kuna mtu anafunguliwa na mapepo yuko nyumbani, wewe unayemwombea uko hapa, Bwana Yesu anamfungua kule nyumbani. Ruhusu tu, Bwana Yesu anapita, Bwana Yesu anapita, Bwana Yesu anapita, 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 anapita. Hayo majina ambayo yanakuja kwa mfumo wa ndoto, Mungu anapita. Kuna neema inapita, kuna neema inapita, kuna uweza wa ajabu unapita. Yesu Kristo anapita na operation, anapita, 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 anapita kwenye hiyo nyumba. Hayo mahangaiko yaliyoingia kwenye hiyo ardhi hapo mahali nyumbani, yaliyoingia kwenye hiyo eneo ambalo unaishi, yaliyoingia kwenye hiyo biashara, nguvu ya Yesu Kristo inapita, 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 inapita. Huo ugonjwa, huo ugonjwa, huo ugonjwa ambao unakusumbua, huo ugonjwa unaokusumbua, Bwana Yesu anashughulika, Bwana Yesu anashughulika. Hiyo hali ya kupiga miayo ambayo haiishi, Bwana Yesu anashughulika nayo wakati huu, anashughulika nayo wakati huu. Ruhusu, ruhusu tu. Yes, yes. Kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita. Bwana Yesu anapita, Bwana Yesu anapita. Yupo hapa kati yetu, yupo hapa kati yetu, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule kwenye mti. Bwana Yesu anapita, anatuhudumia, anapita, anatuhudumia, anapita, anatuhudumia, anapita, anakuhudumia, anapita, anakuhudumia. Hao watu wanaokutia hasara, Bwana Yesu anawapukutisha, Bwana Yesu anawapukutisha, Bwana Yesu anawapukutisha, Bwana Yesu anawaondoa kwenye mfumo wa kazi zako. Nguvu zake zinapita, nguvu zake zinapita, nguvu zake zinapita. Kuna wengine unasikia hali ya uchungu, kuna wengine unasikia hali ya uchungu. Hiyo hali unayoisikia ni Roho Mtakatifu anaiachilia kwa ajili ya kukuponya. Usiogope, usiogope, jiachilie tu, jiachilie tu. Kuna mwingine unajisikia kama hali ya uchungu, hali ya huzuni. Neema ya Yesu Kristo iko juu yako. Roho Mtakatifu anaondoa hayo majonzi, ndio maana hiyo hali unaisikia. Jiachilie tu, kuna neema inapita, kuna neema inapita, kuna neema inapita, kuna neema inapita, kuna neema inapita. Unatamani kuacha, una ulevi fulani ambao unaendelea nao kwenye maisha yako, unatamani kutoka kwenye huo ulevi, unashindwa. Yesu Kristo anaachilia neema, Yesu Kristo anaachilia neema, anaachilia neema, anaachilia neema, anaachilia neema. Pokea, pokea, pokea. Kuna nguvu yake inapita, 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 inapita. Hayo majonzi, hayo majonzi, ruhusu tu yatoke. Machozi ya mwenye haki yana faida mbele za Mungu, yana maana kibibilia. Ruhusu tu, ruhusu tu. Bwana Yesu anafanya, Bwana Yesu anafanya, Bwana Yesu anafanya. Ni miaka mingi unasemwa, unadharaulika, unaambiwa kwamba wewe unachagua sana, unaambiwa kwamba hujali watu, unaambiwa kwamba ina maana wewe hukutani na watu. Bwana ni mwaminifu, anajua Wako mbele za Bwana unalipa, mbele za Bwana unalipa. Acha hiyo aibu itageuka kuwa utukufu kwako. Endelea kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Roho wa Mungu anafanya kitu. Kuna mahali ndani yako unatamani, umefika mahali unataka kukata tamaa, unafika mahali unataka kukata tamaa, nafsi yako imeinama, nafsi yako imeinama. Inuka tena mbele za Bwana, mwambie Bwana, sitaacha kukungoja, niko mbele zako, niko mbele zako. Yesu yuko anafanya kitu, anafanya kitu, anafanya kitu, anafanya kitu, anafanya kitu. Pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu. Hapo mahali utafukuzwa, hapo mahali utaondoshwa, neema ya Yesu Kristo inaingia juu yako, inaingia juu yako, inaingia juu yako, inaingia juu yako, inaingia juu yako. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Hiyo kesi ikafutwe, hiyo kesi ikafutwe, hiyo kesi ikaishe, haki yako ukapate kwa jina la Yesu. Ulikosea, Bwana akupe rehema, Bwana akupe rehema, Bwana akupe rehema, ukapunguziwe adhabu kwenye hiyo hukumu kwa jina la Yesu Kristo. Utolewe adhabu ambayo utaweza kuweza kuigharamia, kuilipa au kuondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, achilia msamaha juu yake kwenye hiyo kesi. Alikosea, ametubu kwako. Naomba Bwana umrehemu, naomba Bwana umrehemu, hakimu wa haki, hakimu mwenye rehema, ukaketi kwenye kile kiti cha hukumu itakapotolewa hiyo hukumu, Bwana ukajidhihirishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Badilisha huyu mtoto, ni mtoto wake wa kwanza, ni mzaliwa wake wa kwanza. E Bwana, badilisha huyu mtoto, badilisha huyu mtoto, badilisha huyu mtoto, neema yako ingie ndani yake. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Inapita, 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 inapita kwenye mwili wako, inapita kwenye tumbo lako, inapita, inapita, inapita. Huyo nyoka anaharibiwa, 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 anaharibiwa. Ulikula chakula na ukujua kama hicho chakula ni za maagano ulipokuwa umetembelea nyumbani kwenu. Kwa damu ya Yesu, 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 unafunguliwa saa hii, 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 unafunguliwa. Nguvu za Yesu Kristo zinapita, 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 zinapita. Mapepo, majini, mizimu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Mwachilie huyo mtu, mwachilie huyo mtu kwa damu ya Yesu, mwachilie huyo mtu kwa damu ya Yesu, mwachilie huyo mtu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nguvu za Yesu zinapita, zinapita, zinapita. Yes, yes, yes. Nyamaza kimya. Omba kimoyomoyo sasa, omba kimoyomoyo, nyamaza kimya. Kuna mahali umefika pagumu, kuna mahali umefika pagumu. Unatamani upate mtu hata atakayekutia moyo, kukuonyesha bado mbele yako ipo, lakini sikia neno la Bwana, mbele yako ipo tena yenye kupendeza, tena yenye kibali. Utaisahau hiyo aibu, utaisahau hiyo aibu mara Bwana atakapokupa utukufu, mara Bwana atakapokuvusha. Vumilia, ni muda hayo ambayo unapita nayo. Bwana anatengeneza jambo jipya. Bwana anatengeneza jambo jipya. Kuna utukufu nyuma ya hilo jambo. Simama na Bwana. Mungu anafanya jambo jipya. Mungu anafanya jambo jipya. Mungu anafanya jambo jipya. Pokea nguvu ya sala. Pokea nguvu ya sala. Pokea nguvu ya sala. Pokea nguvu ya uvumilivu. Pokea nguvu ya uvumilivu. Pokea nguvu ya uvumilivu. Umesemwa sana, umedharaulika sana, umenenewa maneno mabaya, unaambiwa jaribu na upande huu, umekataa, na mahali nafsi yako imeinama. Bwana anafanya jambo jipya. Ruhusu neema yake, ruhusu neema yake, ruhusu neema yake. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu kinaendelea kwa mtu hapa. Kuna kitu kinaendelea kwa mtu. Yes, yes, yes. Ruhusu. Yes. Si. Pokea. Pokea. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kuna mtu anapokea nguvu. Kuna mtu anapokea nguvu hali yako Utukufu wako mjalie mtumishi wako, kwa utukufu wako akayaseme haya ambayo Bwana amekuamini kwayo. Kwa utukufu wako mjalie kuona kibali kupokea, ili Mungu hata hao wanaombeza, hata hao wanaomdharau wajue wewe uko ndani yake, wajue ya kwamba amekutegemea, wajue ya kwamba Mungu uko pamoja naye na maisha yake ameyakabidhi kwako. E Mungu usimwache, e Mungu usimtupe, e Mungu mjalie mtoto wako, e Bwana. Funike na utukufu wako katikati ya hiyo aibu, funike na utukufu wako katikati ya hayo mapito. Neema yako imvushe na kumsaidia, na kwa huruma na maombezi ya mtukufu Mama Bikira Maria apokee fadhili zako.